Bwana Chief Mukasa, Chief Apostle, hebu tuambie bwana neno kidogo bwana, hujaongea siku nyingi. Na wewe unajificha sana bwana. Utafikiri umekuwa mmoja kati ya madaraja makubwa ya kule Dodoma au ni nini? Maana umejificha utoki kabisa. Hebu ongea, tusalimie dakika kama mbili, nimekupa mbili.
Asante mheshimiwa.
Karibu.
Shalom, shalom. Tupungiane hewani kidogo. Mheshimiwa, ninashukuru kunipa nafasi hii.
Ndio.
Unapokuwepo kama hivi, mimi natekewa nianzie wapi, lakini la kusema ninalo.
Okay.
Nilipata nafasi ulionipa kusema redioni na tukazungumza na baadhi ya watu. Mimi nataka kusema jambo dogo ambalo ni la kiufahamu. Na jana tukiwa redioni tuligusia point mbili tatu kuhusu Mheshimiwa Nabii Mkuu. Mheshimiwa Nabii Mkuu, watu walidai kwamba kuna watu wanaitwa watakatifu na huwa wanapewa hizo nafasi za kuitwa watakatifu baada ya kuwa wamekufa.
Yes.
Na isipokuwa kuna dhehebu lina mtu mmoja wanamuita mtakatifu na anakuwa mmoja. Lakini Biblia inasema watakatifu walio duniani ndio walio bora na ndio ninaopendezwa nao. Sasa tukaenda kwenye point tukasema huyu mheshimiwa, neno mheshimiwa ni la kawaida sana, hata mwenyekiti wa mtaa ni mheshimiwa. Sasa kwa nafasi yako nilisema kama nitapata nafasi, na nimwambia Mungu hata usiku nitasema uitwe Mtakatifu Dr. Jordevi. Ni sawa kabisa, kwa sababu naomba nitetee hoja yangu.
Tetea hoja yako.
Petro wa kwanza anasema 15 mstari wa 6 kwamba iweni watakatifu kama aliyewaita alivyo mtakatifu. Sasa ikiwa kama ni dai la Mungu aliyetuita yeye ni mtakatifu na sisi tuwe watakatifu, kwako wewe ambaye umekabidhiwa majukumu makubwa na Mungu, na Yesu alisema kazi nifanyazo mimi nanyi mtafanya, naam, na kubwa kuliko hizo, kwa sababu mimi naenda kwa Baba.
Yes.
Yesu hakwenda soko la Samunge.
Yeah.
Yesu hakusaidia watu mitaji. Yesu hakuwapatia watu magari ya kutembelea. Wewe umetoa mengi hapa. Yesu hakusaidia watu physically kuwapa chakula na vitu vingine kama hivi. Yesu alihudumia kahaba mmoja tu aliyekuja kumfuta miguu na akaokoka. Wewe umeita washivasi wote na nilikuwa hapa ukawahudumia. Hizo si ni kubwa kuliko alizofanya? Sasa inakuwaje mtu kama wewe sisi tuogope wanadamu kukuita mtakatifu kiwepo? Mimi naomba kuanzia leo, kama si wengine watakataa, mimi nitakuita Mtakatifu Dr. Jordevi, balozi wa amani, nabii mkuu wa zamu. Lakini nina maneno ya kuongeza. Maneno yangu ya kuongeza ni haya. Hao wanaoitwa watakatifu wanasema walikuwa na matendo ya huruma kama Teresa wa Karakata, kwa anahudumia yatima, anapenda watu mbalimbali. Wewe unafanya zaidi. Lakini hao wengine wanaoitwa watakatifu naona kama walikuwa wanahudumia watu wa dhehebu lao tu. Wewe huna dhehebu, huna dini, huna kabila,
Yeah. Yes. Ni kweli. Ni kweli.
umezidi hivyo viwango. Hapa kuna kina Abdala, Ashura, Ana, kina mimi naomba nitetee hoja yangu kuanzia leo jamani, Mtakatifu Nabii Mkuu Dr.
Yes.
Jordevi. Mimi na hoja yangu ndio hiyo.
Basi kwa hoja hiyo nakupa idhini ya kupanda ngazi upige hii nyundo kuhakikisha hoja yako imepita.
Na maokoto ya shilingi milioni 3 weka mkononi. Umeongea points za busara. Jamani, mnaonaje hiyo? Mpe Bwana makofi ya ngurumo. Ah, makofi ya ngurumo ndo hayo. Haya, tunaweza kuketi.
Habari za leo wapendwa watazamaji, bila shaka natumai mtakuwa mnaendelea vizuri popote mlipo, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Pia msisahau kusubscribe, kulike na kucomment, kwa kuwa utakavyoingia sivyo ndivyo utakavyotoka. Leo ningependa tujadili mada hii ambayo ni tata. Nadhani umesikiliza video ambayo nimekuwekea hapo ya mtu anayejiita kuwa ni Nabii Mkuu Jordevi. Ikiwa moja kati ya wafanyakazi wake alipewa nafasi ya kuzungumza kwenye madhabahu yao. Kwa sababu mimi ninachokijua kwa mujibu wa foundation ya maandiko au kwa mujibu wa neno la Mungu, kwa mujibu wa mashina ya Kikristo, yeye hatokani na kile ambacho Kristo ametutuma kwenda kufanya. Unaweza kusema ni kwa nini? Ni kwa sababu unapokuwa umetumwa kazi lazima ufuate kile ambacho ulichotumwa. Sasa kile ambacho alikwenda kusema ni kwamba alipewa nafasi. Unajua, tumekuwa tukiwalaumu watu wa kawaida sana kwamba eti uchawa unazidi Tanzania, uchawa unaendelea kuwa kwa kasi, uchawa unawafanya watu wanakuwa wavivu, uchawa unakwenda kuharibu maadili ya nchi na taifa. Ni kweli huu uchawa umehamia hadi kwenye habari ya imani. Watu walichogundua na walichoona ni sahihi ni kwamba wameona hadi waingize uchawa kwenye habari ya imani. Wakati habari ya imani kuna mambo mawili: kwenda mbinguni ama kwenda motoni. Kwa maana hiyo, ukiplay uchawa wako vizuri kwa ajili ya kupeleka watu motoni, utawapeleka. Na ukisimama na neno la Mungu wa kweli kwa ajili ya kupeleka watu mbinguni, wataenda, kwa sababu kile ambacho ulizamiria kwa roho wa Mungu akongozae, watu wakisikia watakisikia na kukipokea. Kwa kuwa inspiration ya kile ambacho unachokifanya haikutokana na wewe, kuna kusudi ambalo lipo nyuma yako. Maana yangu ya kuzungumza haya yote ni gani? Ni kwa sababu kuna vitu ambavyo watu wakivisikia watakuja kupotea na wao wenyewe bila kujua. Lakini sasa umuhimu wa watu wa Mungu kuwepo ni kufafanua kile ambacho kimepotoshwa, kuweka kitu katika usahihi wake na kuelekeza watu waamue wenyewe kuifuata kweli ama kuikataa. Hicho ndicho kilichobaki. Sasa kusemwa huyu nabii mkuu kuwa ni mtakatifu ni makosa au ni sahihi? Ni makosa. Kwa nini ni makosa? Kwa sababu yoyote ambaye aliyewahi kuitwa mtakatifu kwa mujibu wa Biblia hakuitwa mtakatifu kwa sababu ya matendo. Aliitwa mtakatifu kwa sababu ya imani. Unapokuwa na imani ambayo ni sahihi na thabiti, inadhihirisha kila kitu mwilini hadi rohoni. Na unapokuwa na imani potofu, inadhihirisha kila kitu rohoni na mwilini. Kwa hiyo wote ambao walioitwa watakatifu kwa mujibu wa neno la Mungu, hata Mungu anasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati kama sikosei, anazungumza na Musa kwa ajili ya watakatifu. Sio watakatifu kwa mujibu wa matendo, hapana, ni watakatifu kwa mujibu wa kupokea yale ambayo Mungu anataka wasikie. Hicho tu. Sasa kuna andiko ambalo ningependa tulisome hapa katika kitabu kile cha Zaburi sura ya 16 mstari wa 3. Maandiko anasema hivi: watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao. Huyu ni Mungu anasema watakatifu waliopo duniani hao ndio bora na hao ndio Mungu anapendezwa nao. Sasa kama haupo attention, unaweza kuhisi labda watakatifu hawa ni watu ambao wanaotoa misaada kwa watoto yatima, wanaowajali wajane, Ni watu ambao wanaotoa machakula magerezani, ni watu ambao wanaokwenda kutoa sukari ama misaada mahospitalini. Unaweza ukahisi hivyo, lakini sivyo, kwa sababu anachokipanga mwanadamu na anachokipanga Mungu ni vitu viwili tofauti. Ikumbukwe mawazo ya Mungu ni sahihi na thabiti, lakini mawazo ya mwanadamu hayakosi mapungufu. Kwa hiyo sio mwanadamu ndiye anayempangia Mungu cha kufanya, bali ni Mungu ndiye ampangiaye mwanadamu cha kufanya. Kwa maana hiyo, kama Mungu ametoa tafsiri na ametufafanulia watakatifu ni kina nani, hakuna mwanadamu yoyote, hakuna chawa yoyote atakayeibuka na kuja kusema ama kupindua kile ambacho Mungu alisema ama kupotosha kile ambacho Mungu alisema. Kama Mungu amesema kuwa watakatifu ni wanaoliamini neno na wametakaswa kupitia neno lake, hakuna chawa atakayekuja kupindua hicho. Labda kama huyo chawa anadhihirisha na kutumikia ufalme wa kiza, sina matatizo na hicho kitu, na hakuna Mkristo yoyote, muumini yoyote wa kweli anaweza kupingana na hilo. Habari ya kusema kwamba eti hauna dini, unaita watu wote, hauna dhehebu, sio kipengele cha kusema kuwa kwamba wewe ni Mkristo wa kweli. Mkristo wa kweli unasimama na neno la kweli, kwa sababu ni kweli, sio ndio dhehebu litakalo kupeleka mbinguni, sio ndio dini itakayokupeleka mbinguni. Sawa? Kinachokupeleka mbinguni ni neno la kweli. Sasa wewe ambaye huna dhehebu, una dini, unajali watu wote, je, unaliamini neno la kweli linaloweza kukupatia maisha marefu, maisha ya kudumu, maisha yasiyokuwa na mwanzo na mwisho? Ni kitu kingine. Kwa watu wasipofahamu haya mambo, watahisi ya kuwa huyu mtu yupo katika kweli, kumbe ni mkengeufu, amepotea. Kama ni uzao wa Mungu anahitaji kweli ili aweze kutubu na kuacha anachokifanya. Lakini kama ni uzao wa shetani, ana kila sababu ya kufanya kazi ya baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani hapo umenielewa kupitia hii description ambayo nimeifanya. Sasa ukishuka katika maandiko matakatifu katika kitabu kile cha Yohana sura ile ya 17:17, kuna kitu ambacho ningependa ujue hapa, kwa sababu unaweza ukasema kuwa kwamba inawezekana vipi mwanadamu wa kawaida akaweza kuwa mtakatifu? Mimi ninachotaka kukuambia kwamba inawezekana, lakini kwa kufuata mwongozo ambao Mungu yeye mwenyewe katoa. Sio kwamba inawezekana kwa mtu apande madhabahuni aje kusema kuwa kwamba mimi naona nikuite mtakatifu na naomba watu wote wakuite mtakatifu, na kama hawatokuita nitakuita mimi. Sicho ndicho kinachofanya mtu awe mtakatifu, kwa sababu hata Farao kuna watu ambao walikuwa ni machawa. Uchawa ukuanza leo. Kuna watu ambao walikuwa ni machawa walijitokeza na kusema kuwa kwamba Farao, mimi naona wewe ni Mungu, acha nikuite Mungu. Ikumbukwe Kornelio alikuwa mtu ambaye ni mwema, alikuwa anafanya mambo mazuri, alikuwa na tabia nzuri, lakini hiyo haikumfanya yeye aweze kupata uzima wa milele. Bado alielekezwa imani, bado alipewa instruction ya kukubali na kuishi katika imani. Kwa maana hiyo, watu ambao wanaohisi kuwa kwamba matendo ndiyo itakayompeleka mtu mbinguni wako very wrong. Tenda matendo unavyojua wewe, kama hautaamini kile ambacho ndicho ambacho kitatupeleka mbinguni, utakwenda motoni. Kwa sababu kinachotuokoa sio matendo bali ni imani. Ibrahimu hakutenda, alimwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa 17:17 Yohana anasema kwamba uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kwa hiyo kinachotutakasa sisi wa Kristo na kuwa safi, kuwa watakatifu ni kweli, na neno la Bwana ndiyo kweli. Sio kwamba eti nikitoka hapa nikaenda kupeleka misaada jela ndicho kinachonitakasa. Ni kierere changu tu, kama ndo nitahisi kwamba nitaenda mbinguni kupitia hayo. No, niko very wrong. Kama nitatoka hapa na kuwasaidia wajane, na sasa hivi kuna mitandao, mtu anasaidia alafu anaposti, anajirekodi. Unajua hapa nipo sehemu fulani, naenda kutoa kitu fulani, sio vibaya. Lakini ukiangalia nia ya utoaji wa sasa hivi ni kutafuta headlines, ni kutafuta nafasi kwa watu, ni kutafuta nafasi mitandaoni. Sio kwamba watu wanatoa ili Mungu atukuzwe katika kutoa kwao, bali wanatoa ili wapate kitu kupitia kutoa huko, watazamwe na watu, wafuatwe na watu, waaminike na watu. Kurekodi sio vibaya, ila nia iliyoko nyuma, kwa sababu kama ushuhuda huu usingetolewa ya kuwa kwamba kuna watu walitoa wakatoa senti moja wakanini, kama ushuhuda huu usingechukuliwa na kuandikwa, tusingeamini na tusingejua kwamba kuna watu ambao walitoa kidogo na kikubwa, na watu wakatoa kila kitu, na kuna watu ambao walikuwa ni wazuri wa matendo, ila kuna vitu ambavyo walivikosa ni imani, wakaaminishwa sasa katika kweli ili wapate kuokolewa. Kwa hiyo kuchukua rekodi ni nzuri, lakini je, hiyo rekodi ambayo inachukuliwa inachukuliwa kwa nia gani? Je, ni nia ya kimungu ndiyo ipo nyuma ya hiyo rekodi? Ni very mantic question ambayo tunapaswa kujiuliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno ndilo linalotutakasa. Neno ndilo linalotufanya sisi kuwa watakatifu. Ni neno tukiliamini kwa usahihi wake tunatakaswa, sio mengine. Kwa sababu leo hii kuna mafrimason wakubwa wanatoa misaada ambayo hata watu wa kawaida hawatoi.
Amen.
Wanapeleka misaada kwa watoto ambao ni yatima, ambao wamekosa baba wala mama, wamewasomesha, wamekuwa watu wakubwa. Wanaenda mahospitalini watu ambao wamekata tamaa, wamekimbia na wazazi wao, ndugu zao, wao wanatoa misaada. Wameenda sehemu ambazo watu wamekosa makazi, wamebomolewa. Kwa mfano UNHCR anachokifanya. UNHCR si anaenda kila sehemu ambapo kuna matatizo. Unajua mradi wa UNHCR ni nani anasimamia? Na vita iliyoko duniani leo chanzo ni nani? Ni huyo huyo UNHCR. Utasema je, huyo UNHCR ni mtakatifu? Sio, kwa sababu wanaua wengine ili wengine wanufaike. Kwa maana hiyo damu ya hawa anachukua anapandikiza kwa hawa wengine. Unaona upotovu. Damu ya hawa inawapatia wengine faida, na bado hao ambao wanapata faida wananyonywa kwa njia fulani ambayo wao hawaijui. Kwa hiyo si kana kwamba eti kutoa pesa, kusaidia watu, kufanya sijui nini, kutenda matendo gani ndicho kinachokufanya wewe kuwa mtakatifu. Hakuna. Kinachomfanya mwanadamu kuwa mtakatifu ni kuamini neno la Kristo kikamilifu, kumwamini Yesu Kristo, kumpokea moyoni mwake. Yule ametoa sababu na kusema kuwa kwamba Yesu aliokoa kahaba mmoja, lakini wewe umepokea makahaba wangapi? Sasa nataka nikuambie ama nikuulize swali. Je, huyu nabii mkuu anaokoa makahaba? Anawaaminisha ya kuwa kwamba Kristo ndiye anayemaliza ukahaba wampokee, ama anawapatia misaada ili tena waendelee kufanya wanachokifanya? Amevunja ndoa za watu wangapi? Sasa unapovunja ndoa ya mtu huendekezi ukahaba? Kwa sababu huyu mwanamke ambaye umevunja ndoa yake atakwenda kuolewa tena, manake anaenda anazini kwa mujibu wa maandiko. Kwa hiyo ni mchochezi wa ukahaba. Lakini wao umeshuhudia kuwa kwamba Yesu aliokoa kahaba moja. Sasa ye nabii mkuu ameokoa makahaba wangapi? Na wewe ambaye unapinga na unaona mimi ni shetani mdogo ambaye nampondea nabii wako, is up to you. Nabii wako mimi anipatii kula, anipatii kuishi, na hata nikifa hahusiki kwa chochote, kwa sababu hakuna kweli ambayo ameibeba, haipo. Bali ni mfundi wa kupotosha. Ndicho kilichobaki. Huu ni uchawa unaoendelea makanisani. Unamgamba mtu, unamgamba mpaka anafurahia na watu wanasherehekea. Wow!
Hivi watu hamna muda wa kusoma neno ili muwatambue hao watu, kwa sababu walitabiriwa na maandiko yanaendelea kuthibitisha kile kilichotabiriwa. Hiyo ndio sababu kubwa inayonifanya mimi niendelee kuamini Ukristo na Biblia kuwa hakuna neno hapa duniani isipokuwa ni neno lililoandikwa katika Biblia. Hakuna, kwa sababu kila kilichotabiriwa kinatimia. Unaweza kusema kuwa kwamba haya ninayoyazungumza nimeyatoa wapi? Hapo ulipo nyumbani, ili uone kuwa kwamba mimi ni muongo, wanachokizungumza huko ni uongo. Hiyo kutoa 200,000, mtu anaongea na mgamba mtu ili apewe milioni 3. Ninachokuambia ili uamini ya kuwa ninachozungumza sio uongo, soma Waefeso 2:8. Hakuna mwanadamu atakayeokolewa kwa matendo yake, hayupo. Waefeso 2:8 nasema hivi: kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani. Tumeokolewa kwa neema. Ikumbukwe neema ni upendeleo. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, kila aaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maandiko yanasema kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Kama hivi ambavyo watu wanajisifu ya kuwa kwamba ninasaidia watu wengi, unatoa misaada mingi, auoni kama unayoyafanya ni zaidi ya Yesu. Wewe umefikia kiwango cha kufanya zaidi ya Yesu. Maandiko yanashuhudia kwamba kuna vitu vingi ambavyo Yesu alivifanya, kama vyote vingeandikwa, hakuna kitabu chochote hapa duniani kingeweza kubeba yale ambayo aliyafanya. Sasa wewe umefanya kitu gani? Huu utapeli unaofanya, shida iko wapi? Kwa nini tuendelee kupakana huu uchafu, haya matope? Kwa nini tuendelee kupakana siku zote? Tuwaambie watu kweli, kama wataamini wataamini, kama watatoa watatoa, kama Mungu atataka watubariki kwa kuwa tumefanya kazi yake kwa uaminifu, watabariki, kwa sababu mchungaji ufanyeje? Unyonya maziwa ya kondoo wake. Msidanganyane. Hakuna mtu atakayeokolewa kwa matendo yake, hayupo hapa chini ya jua, hayupo. Kwa sababu mwanadamu yoyote yule ana matendo ambayo anaweza kumkonvinsi Mungu kwamba haya ndiyo matendo amefanya, mimi Mungu siyajui. Maandiko yanaendelea kushuka hapa kwenye kitabu cha Waefeso, yanadhihirisha na kuthibitisha kuwa kwamba hayo matendo yenyewe tunayoyatenda sisi, Mungu aliyaweka ndani yetu sisi tuyatende toka hiyo siku ya awali. Waraka wa kwanza Petro sura ile ni ya 5 mstari wake ni wa 8 hadi 9, anasema maandiko nasema, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Nanyi mpingeni huyo, mkiwa thabiti katika imani. Neno imani linarudia. Imani, watu wanacheza na imani. Imani ni kuamini, kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Imani, kuamini jambo ambalo ulioni unaliamini, lakini si katika ubaya, katika usahihi wa kimungu, si katika upotofu, katika kweli. Nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Kwa nini watu wasifundishe kweli na watu wakaiamini? Nataka nikwambie kitu kingine, ni kwamba Yesu alihimiza imani, watu wamwamini yeye. Na ndio maana Wayahudi wakagundua na kusema kuwa kwamba kumbe unajishuhudia mwenyewe, na akawaambia ingawa najishuhudia mwenyewe ushuhuda wangu ni kweli. 17:17 Yohana anasema nini? Watakase na ile kweli, maana neno lako ndiyo kweli. Anasema ingawa najishuhudia mwenyewe, lakini ushuhuda wangu ni kweli. Sasa wewe utatoka tu kuja ukurupushe watu uambie unachokijua kweli jamani? Hapana.
Manake tumefumbwa macho kiasi hichi. Kwa hiyo ninachotaka kusema, acha niishie hapa kwa sababu maandiko ni mengi mno. Ni somo ambalo naweza kulifanya hata live likawa ni ndefu mno. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba tumrudie Mungu, tuamini kilichoandikwa. Kilichoandikwa ni kweli, na wewe ambaye unayepinga na kusema kwamba kilichoandikwa kimepotoshwa, jaribu kuangalia kile kilichoandikwa, kitazame kwa macho ambayo ni ya kuelewa, macho ambayo ya kutaka kujifunza, uone utimilifu wa haya mambo yote ambayo yaliahidiwa. Biblia imebeba mkono wa Mungu. Mkono wa Mungu uko pale, kwa sababu mimi siamini katika Mungu ambaye anashindwa kusimamisha neno lake, kwa sababu si anawatumia watu kutia amri juu ya watu wake ili waweze kusimamisha kile ambacho anakitaka. Siamini katika Mungu huyo. Kwa hiyo ndugu zangu, nawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Kuweni makini, upotofu huu tuupingeni kwa asilimia zote katika jina la Yesu Kristo. Amen.